Inayosomwa leo Alhamisi tarehe 12 Juni 2024 katika usharika wa Uswaa. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishiye kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia. Warumi 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Utangulizi. Profesa Aminirabi Erasto Kweka alizaliwa mnamo tarehe 28 Septemba 1965 katika kijiji cha Mamba Machame, akiwa ni mtoto wa pili wa hayati Mheshimiwa Baba Askofu Erasto M. Kweka na Mama Sichangaisaria Yona Makyao. Prof. Kweka alibatizwa na kupata kipaimara katika usharika wa Uswaa, jimbo la Hai. Elimu. Profesa Kweka alisoma shule ya msingi ya Uswaa na kisha akajiunga na shule ya sekondari Vunjo na Morogoro Junior Seminary kidato cha kwanza hadi cha sita. Baada ya hapo alikwenda kwenye mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, National Service, katika kambi ya Mgambo. Mwaka 1987 hadi 1991 alisoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine Morogoro na kutunukiwa shahada ya kwanza ya uhandisi kilimo, Bachelor in Agricultural Engineering. Mwaka 1993 hadi 1996 alirejea katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine na kutunukiwa shahada ya uzamili ya uhandisi kilimo, Masters in Agricultural Engineering. Mnamo mwaka 2004 hadi 2007 alirejea tena katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na kutunukiwa shahada ya uzamivu au udaktari, PhD in Forest Engineering. Katika utafiti wake alitengeneza mashine ya kukata na kupasua mbao bila kuathiri bioanuwai mimea iliyo jirani. Mashine hii imekuwa ikionyeshwa kwenye maonyesho mbalimbali ya kilimo hapa nchini. Ndoa. Tarehe 17 Februari 1997, Profesa Aminirabi Kweka alifunga ndoa na Bi Ena Eric Makundi katika usharika wa Uswaa, na katika ndoa yao wamejaliwa watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja, ambao ni Emmanuel Eric na Ikunda. Kazi. Baada ya kuhitimu masomo yake katika ngazi mbalimbali, Profesa Amini Kweka alifanya kazi za kitaaluma kama ifuatavyo. Mwaka 2002 hadi 2005 alikuwa Assistant Lecturer, Idara ya Forest Engineering, Kitivo cha Forestry and Nature Conservation. Mwaka 2005 hadi 2008 alikuwa lecturer, idara hiyo hiyo ya Forest Engineering, kitivo cha Forestry and Nature Conservation. Mwaka 2008 hadi 2011 Dr. Amini Kweka alikuwa Senior Lecturer, idara ya Forest Engineering, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Mnamo Julai 2011 alipandishwa hadhi akawa Associate Professor katika chuo hicho hicho cha Sokoine. Profesa Amini Kweka alijaliwa kipawa cha uongozi, hivyo pamoja na kufundisha alishika nafasi mbalimbali za uongozi ambazo ni pamoja na Principal Workshop Instructor katika idara ya Forest Engineering, SUA mwaka 2001 na 2002, Technology Transfer Coordinator, Sokoine University of Agriculture mnamo mwaka 2010. Mwaka 2017 Halmashauri Kuu ya Dayosisi ilimpelekea wito wa kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Stefano Moshi SIMCO, na alipokea wito huo kwa unyenyekevu mkubwa na kutumika hadi alipoomba mwenyewe kustaafu mnamo mwaka 2023. Nyajibu nyingine. Profesa Aminirabi Erasto Kweka alihudumu katika mashirika mbalimbali kama mshauri na pia mkurugenzi kama ifuatavyo. Alikuwa mwenyekiti wa SUA Technology Transfer Management Committee. Alikuwa mjumbe wa Tanzania Society of Agricultural Engineers, TSAE. Alikuwa mjumbe katika Tanzania Association of Foresters, TAF. Alikuwa mjumbe maalum mwenye hadhi ya Silver Member katika International Solar Energy Society, ISES. Alikuwa mjumbe katika American Society of Agricultural and Biological Engineers, ASABE. Alikuwa mjumbe wa Sustainable Energy Society of Southern Africa, SESA. Alikuwa mjumbe wa Tanzania Renewable Energy Association, TAREA. Alikuwa mjumbe wa Tanzania Award for Scientific and Technological Advancement Committee. Alikuwa mjumbe wa bodi ya Stefano Moshi University College. Alikuwa mjumbe wa EPINAV Program Implementation Team. Alikuwa mjumbe wa Draft Interim National Intellectual Property Policy. Alikuwa mjumbe wa SUA Senate Research and Publication Committee. Alikuwa mwenyekiti wa SUA Task Force on Preparation of Institutional Code of Research Ethics. Alikuwa mjumbe katika SUA FF&NC Research and Publication Committee. Alikuwa mjumbe wa bodi Morogoro Lutheran Junior Seminary. Alikuwa mjumbe wa SUA FF&NC Seminar Committee. Machapisho. Profesa Aminirabi Erasto Kweka alifanikiwa kuchapisha machapisho mbalimbali na makala zaidi ya 21 zilizotambuliwa kitaifa na kimataifa. Machapisho yaliyotambuliwa kimataifa ni pamoja na Design of Steel Manual Sawing Structure for Use in Small Scale Tree Farms aliloshirikisha Profesa Abeli Shoo na Prof. Mganilwa na kuchapishwa kwenye Journal of Discovery and Innovation. Jingine ni lililokuwa na mada isemayo Impact of Human Induced Activities on Species Composition and Diversity in Miombo Woodland of Morogoro District of Bagamoyo District, Tanzania, aliloshirikiana na Profesa Dos Santos, Profesa Tarimo na Profesa Muganda lililochapishwa kwenye Journal of Korea. Pia lipo aliloshirikiana na Profesa Abeli Shoo, Profesa Maximilian na Profesa Shemweta lililohusu Socio-Economic Impact of Horse Skidding Project to the Surrounding Village of Mount Meru Forest Plantation, Northern Tanzania na kuchapishwa na Journal ya South African Forestry. Ugonjwa na kuitwa mbinguni. Profesa Aminirabi Kweka alianza kuumwa tangu mwaka 2012 na iligundulika kuwa ana tatizo la moyo. Profesa Aminirabi Erasto Kweka alitibiwa katika hospitali mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi ikiwemo JKCI na Dar es Salaam na Fortis India. Usiku wa kuamkia tarehe 8 Juni 2024, hali ya Profesa Aminirabi Kweka ilibadilika ghafla na ilipofika majira ya saa 11 asubuhi ikampendeza Mungu kumchukua akakae naye milele. Hivyo Profesa Aminirabi Erasto Kweka amelitumikia shauri la Bwana kwa kipindi cha miaka 59. Wasifu. Profesa Kweka alikuwa ni mtu mwenye bidii ya kazi, baba makini anayejali muda, critical thinker, kiongozi bora wa nyakati zote, mwenye moyo wa dhahabu, Mwalimu wa nyanja zote, mcheshi na mtu wa watu. Shukrani. Tunamshukuru Mungu aliyemuita Profesa Aminirabi Erasto Kweka katika kazi na huduma mbalimbali shambani mwake. Tunawashukuru madaktari na wauguzi wote wa hospitali ya rufaa KCMC na Muhimbili, kitengo cha moyo cha JKCI na madaktari wengine wote waliomhudumia Profesa Kweka katika kipindi chote cha kuugua kwake. Tumezitambua jitihada zote walizotoa ili kuokoa maisha yake. Tunashukuru uongozi wa dayosisi, majimbo, sharika, vituo na watu binafsi ambao wameendelea kututia moyo kwa hali na mali katika kipindi chote cha kumuuguza Profesa Kweka na hata wakati huu wa msiba. Tunashukuru uongozi wa dayosisi, wachungaji na washarika wanaoishi Dar es Salaam kwa kushirikiana na Profesa Kweka kwa maombi na huduma nyingine muhimu kwa kipindi alichokaa Dar es Salaam akihudhuria matibabu JKCI. Tunawashukuru ndugu, jamaa na marafiki kwa upendo mwingi mliomuonyesha Profesa wakati wa uhai wake na hata baada ya kuitwa mbinguni. Neno la Mungu kutoka Biblia linasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi 1:21. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.